Ili kuwa kiongozi bora haihitaji uwe na akili nyingi zaidi ya watu wengine au uwe na kiwango kikubwa cha elimu kuliko watu wote, labda ndio uwe kiongozi bora. Hapana. Kiongozi ni mtu yoyote tu mwenye mawazo mazuri na watu. Kwa hiyo mtu kuacha uongozi sio kujiuzuru au kustaafu, bali kuacha uongozi ni pale unapoacha kuwafikiria watu. Pale unapo stop kuwafikiri watu ndipo unapokuwa umemaliza na umesimama kuwa kiongozi. Wakati huwa una tabia moja kubwa, huwa una tabia ya kupoteza au kuua aina fulani ya kizazi. Kwa kila baada ya muda kuna kizazi huwa kinapotea, kinakuja kingine kulingana na mahitaji ya jamii. Kwa hiyo usitarajie kwamba kizazi kilichopita kinaweza kurudi kurekebisha yale ambayo wewe ndio ulitakiwa uyarekebishe. Kwa hiyo usiogope pale ambapo jamii inakuhitaji kutumika, aidha uwe kijana au mtu mzima au kundi lolote lile. Tambua wakati una kizazi chenye kusudi husika. Lakini pia kiongozi ana kazi ya kukabiliana na changamoto, sio tu kuziangalia ziko pale hazishughulikii. Kazi kubwa ya kiongozi pia ni pamoja na kushughulikia changamoto. Unajua, unapoangalia kitu kwa muda mrefu huwa kinabadilika, hata kama kiko pale pale. Kwa hiyo hata hivyo hivyo unavyoangalia changamoto inaweza ikawa ni ndogo, lakini unavyoiangalia na kuiacha unaikodolea macho inabadilika, inatengeneza matawi mengi kwenye akili yako, alafu unaona kama haiwezekani. Lakini hamna changamoto yote ngumu kwa kiongozi. Kila kitu kinawezekana sababu kiongozi ana uwezo ambao unaaminika pia na Mungu. Ya, ni kweli mimi ni mwandishi na nimeandaa kitabu special kabisa kwa ajili ya jamii yangu kuchangia fikra za uongozi katika utekelezaji wa majukumu ya kawaida ya kila siku. Kwa hiyo ninatarajia kuzindua kitabu changu kinachoitwa Busara ya Uongozi na Hadithi za Babu. Nitakizindua tarehe 30 mwezi wa kwanza huu mwaka 2022. Amini kitakuwa kitabu kizuri kabisa kwa kiongozi yoyote kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya mwisho ya kimataifa. Kwa hiyo inafaa kama kundi yote. Unawakaribisha, nitafanyia pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika ukumbi wa mihadhara ya kitaaluma unaoitwa Yombo 2. Karibuni sana.